Ebana, kuna video clip ambayo kajirekodi Gwajima akiwa kanisani kwake usiku wa kuamkia siku ya hii leo, akisema kwamba katika kanisa lake amezungukwa na maaskari. Sasa basi, nitakwenda kukuwekea hiyo clip uweze kuitazama. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la John Heche, huo huo usiku katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi, mimi nanukuu maneno yake John Heche kama yalivyo. Nanukuu, wako wapi watu wema? Yako wapi makanisa na misikiti? Wako wapi viongozi wastaafu? Inakuwaje kukemea utekaji na mauaji kwenye nchi hii ni kosa? Kila mtu asimame ahesabiwe. Waovu wanataka kuzidi watu wema nguvu. Mimi katika hili nasimama na Askofu Gwajima. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa John Heche kaonyesha upande kabisa. Anasimama na Askofu Gwajima. Lakini kimsingi Gwajima unaweza ukasema kwamba haya yote ambayo yanatokea dhidi yake pengine alikuwa anayatarajia kutokana na kile ambacho anakizungumza. Amekuwa ni kama anajibishana na rais. Akifika kanisani tu anaanza kujibishana na rais. Ikumbuke tu kwamba kanisani sio sehemu ya kutangaza mambo ya siasa. Sasa hali ndio ilivyo hivi sasa. Hebu sikiliza clip ya Gwajima na utaacha maoni yako.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.